Naam, mtazamaji wa Gold TV, tuko live kutokea hapa katika uwanja wa Chuo cha Sayansi za Afya Kahama ambako timu ya Mabasi Football Club ndiko ambako inafanya mazoezi yake. Tayari wanajiandaa kuelekea kwenye ligi ya wilaya daraja la 4 ambao ni Gold FM Super League 2022. Niko na viongozi wa timu ya Mabasi Football Club, tutazungumza nao kwa upana, lakini pia tutazungumza na wachezaji ambao tayari wameshasainisha mikataba kuitumikia klabu hii ya Mabasi Football Club kutokea Kahama mjini. Niko na mwenyekiti. Kwanza mwenyekiti, sogea tuzungumze, lakini pia ujitambulishe jina lako na utuambie mpaka sasa zoezi la usajili linakwendaje?
Kwa majina naitwa Baraka Simoni, ni mwenyekiti wa timu ya Mabasi FC, pia ni mhasibu wa umoja wa mawakala wa mabasi CDT. Zoezi la usajili mpaka sasa hivi linaendelea vizuri. Wachezaji mpaka sasa hivi tumeshasainisha wachezaji 11 na lengo letu tuwe na wachezaji ambao ni 35 kwa sababu tunataka tuwe na timu ambayo ina wachezaji kuanzia miaka 18 kwenda mpaka miaka 28 mpaka 30 kwa mpira wetu wa Kitanzania. Kwa hiyo zoezi linaenda vizuri, tunashukuru Mwenyezi Mungu, wachezaji wanaitikia vizuri sana na fomu zipo, utaratibu upo. Ukifika ofisini unapewa fomu, unaisoma. Kama una mwanasheria wako unakuja na mwanasheria wako unasaini pale, na ofisi kama ofisi ya mpira wa Kahama Mabasi United nao wana mwanasheria wao. Kwa wakati unasaini pale hamna ujanja ujanja, mpaka ulizie, ukishalizia unamwaga wino.
Hakuna utaratibu ambao mnautumia labda wa kuwapoint wachezaji mnaowataka ama mnasubiri wachezaji waje? Nyinyi hamtumii njia ya kuwatafuta wachezaji kwa maana mna kamati labda ya usajili ambao mnaitumia?
Utaratibu upo. Huwezi kuwapata wachezaji wote wa kujileta kwamba tunataka mkataba. Lazima kuna wachezaji ambao wale ni professional. Wale professional hawezi kujileta ofisini kwamba nataka mkataba. Kwa hiyo mnawafuata, mnaongea nao, mnawapa taratibu zenu, wakizielewa wanakuja ofisini wanasaini.
Okay. Na maana yake mpaka sasa wako kambini na mikataba ambayo mnawasainisha ni ya muda gani?
Mpaka sasa hivi wachezaji wako kambini. Kulingana na ligi zetu zilivyo, tunawasainisha mkataba wa mwaka mmoja mmoja. Japo hao ambao kidogo umri wao uko chini ya miaka 18 wenyewe tunawapiga nyundo ya miaka 5 kwa sababu itakuwa faida kwa timu hapo mbeleni. Kwa hiyo tunawatengeneza vizuri ili mbeleni na sisi tupate faida kutoka kwao kama wanavyopata faida kutoka kwetu.
Sawa, kuna kambi ambapo sasa wapo tayari mmeshapata?
Kambi tayari ipo na eneo wanalolala ni hapo mbele ambapo lilikuwa ni bweni la wanafunzi, lakini shule hii imejenga bweni special kwa ajili ya shule. Kwa hiyo lile eneo lilibaki likiwa wazi. Kwa hiyo lile eneo tumelichukua sisi, kwa hiyo wachezaji wetu wote tunawasajili wanaishi maeneo haya.
Okay, ni maeneo gani? Hapa hapa?
Ni hapa hapa Mbulu.
Okay.
Yeah.
Shukrani sana.
Asante sana.
Lakini naye mwenyekiti msaidizi Bwana Ramadhan, tupate kuzungumza, tuambie wanajiridhisha vipi kwenye issue ya usajili. Ramadhani, kwanza jina lako kama mwenyekiti msaidizi.
Kwa jina naitwa Ramadhani Shabani, mwenyekiti msaidizi wa timu ya Mabasi FC.
Okay, mnajiridhishaje kwa hawa wachezaji na hiyo kamati inaongozwa na nani ambayo inafanya kazi ya kwenda kutafuta hawa wachezaji ambao mnawasajili?
Kamati tumeiandaa, ila viongozi wakubwa wa kamati ni hawa hawa wa timu. Ila watu kama nyinyi ndo kamati yetu. Na nyinyi ndo mnatusaidia. Tulichokuwa tunaendelea kuomba pia na nyie, kuna wale wachezaji tu wakubwa mnawafahamu, ni wa kubembeleza, sio wa kwenda kuforce. Tunaomba pia na nyie mtupe michango kuwaita, kwa kuwatongoza kwa kila aina, ili na wao tusogelee na sisi kidogo tupate ahueni. Lakini tuko vizuri na tunapambana vizuri kuhusu timu yetu, na mwitikio wa watu pia tunashukuru Mungu, watu wanaitikia sana. Japo wengine hawajawahi kuiona, wanasikia tu matangazo ya redio, lakini wanaridhika nayo.
Okay. Mpaka sasa wachezaji ambao mmewachukua, mmewatoa maeneo gani? Ni hapa hapa Kahama ama mmewatoa maeneo tofauti tofauti? Umeona wachezaji wa Kasulu United pia wako hapa.
Wachezaji wengi tulionao kama hapa nafikiri ni wawili, wengi tumetoa mbali.
Okay.
Kuna Morogoro, kuna Kasulu, kuna Kibondo, kuna paka Burundi tumechukua sisi.
Okay. Na hao wachezaji tayari wako hapa Kahama manake.
Wote 11 wako hapa wanaosha kula mkataba.
Okay, na manake zoezi la usajili linaendelea.
Bado linaendelea na tunahitaji tu wachezaji, tunawaomba sawa waje. Sawa, wanaojitambua ni wachezaji, sisi hatuko na timu ya kuungaunga, sisi tuko vizuri na tumejipanga, tunaomba wachezaji waje. Pesa ipo.
Okay, shukrani sana.
Asante.
Bana, nataka tuzungumze na katibu mkuu atuambie kitendaji, katibu mkuu wa timu ya Mabasi. Sogea katibu msaidizi, bwana katibu msaidizi, sogea tupate kuzungumza kidogo, tuambie. Kitendaji sasa mnairatibu vipi timu yenu na support ikoje? Nyinyi mnajichanga tayari, tumeona kwenye issue ya mapato mmeweka utaratibu wa kuwa wanachama. Kwanza wanachama wanatekeleza zoezi la kuchangia kila utaratibu mlioweka, lakini wadau wengine wanawashikaje mkono? Uanze na jina lako.
Kwa jina naitwa Abduli Hamisi, ni katibu msaidizi wa Kahama Mabasi FC. Mwitikio mzuri, tunashukuru Mungu, wanachama wetu wanatusapoti kwa hali na mali na wana hari na wana matazamio ya mbele zaidi kulingana na kile tulichokianzisha.
Naam.
Revolution ni kubwa sana.
Okay.
Tunatamani Mungu atujalie kile tulichokikusudia kiende vile tulivyokipanga.
Sawa.
Mwitikio wa wadau wa pembeni, tunashukuru Mungu tunapewa sapoti japo kwa asilimia ya kati, lakini tunahitaji kufanya vizuri ili tumalizie 100% kwa kusapotiwa na wadau wa pembeni.
Mpaka sasa bajeti yenu inasomaje na mmeweka bajeti kiasi gani kwa ajili ya hii ligi ya wilaya ya Gold FM Super League 2022?
Bajeti yetu iko vizuri, lakini sitoiweka wazi kwa sababu huwezi kuonyesha silaha kwa mpinzani, lazima utapigwa.
Okay. Manake mmejiandaa vilivyo.
Tumejiandaa vilivyo na anayetarajia kukutana na sisi ajiandae na yeye.
Mna umoja, lakini maana kumekuwa na changamoto ya viongozi wengi wa timu kutokuelewana, mivutano ya hapa na pale, kusigana na kadhalika. Mna utulivu huo kuhakikisha kwamba mnafikisha jambo lenu salama na linafika vile ambavyo linatakiwa?
Asante kwa swali zuri. Kwanza, silaha yetu kubwa sisi ni heshima.
Naam.
Tunaheshimiana viongozi, tunathaminiana na tunaliziana kwa kila jambo. Na kwa kila wazo tunalolipitisha basi huwa tunasapotiana. Hicho ndo kitu ambacho tunajivunia sisi.
Okay.
Yes.
Shukrani sana.
Asante sana.
Mwenyekiti wa stendi eneo ambalo wanafanyia kazi shughuli zao, nataka tuzungumze naye Bwana Sylvester. Bwana Sylvester, kwanza hongera bwana, stendi yako imetengeneza jambo kubwa na nimeona pia mnasapotiwa kidogo na watu wa stendi zingine. Hebu tuambie hamasa ikoje na mpaka sasa watu wa eneo la stendi na stendi zingine ambazo zinakuzunguka wanakuunga mkono kiasi gani? Lakini uanze na jina lako.
Kwa jina naitwa Sylvester Joseph Opata, mwenyekiti wa stendi ya CDT Kahama. Na mimi nashukuru kwa swali zuri. Nafikiri mpaka tumeanza jambo hili kwa kushirikishiana mawazo na wenye viti wenzangu wa stendi zote za Kahama. Na tukakubaliana na mpaka tukatengeneza ile kamati ambayo itashughulikia na masuala ya michezo. Kwa hiyo mwitikio ni mkubwa na vijana wangu wote wana connection nzuri, wanaelewana vizuri, hawana tatizo lolote, na imani Mwenyezi Mungu atatusaidia kwa sababu watu wote tunaelewana vizuri, na vijana kamati hii tulioiteua, tulichagua yote iko vizuri sana.
Okay.
Na nafikiri hata kesho tuna kikao viongozi wote wa stendi zote za manispaa ya Kahama kwa ajili ya kuendelea kujadili timu yetu sehemu ilipo sasa toka tumeanzisha na sehemu tunakoelekea.
Mwitikio wao ukoje kwa hawa wenye viti wengine wa stendi, wanawasapoti vipi?
Wenye viti utaratibu tuliopanga tumeupanga kwa yani stendi zote za manispaa ya Kahama zote ziwe same, yani ziwe zina mawazo mamoja kwamba tunachokifanya ni cha kwetu sote, stendi zote tutatunufaika nacho. Yani ni stendi ya Mabasi FC, ina maana stendi zote za manispaa ya Kahama zinashiriki jambo hili kwa 100%.
Wamiliki wa mabasi, jina ambalo nyinyi mmelipa timu yenu, wao vipi? Kuna wale makampuni ya mabasi ama wamiliki ambao wameweka mkono wao juu ya kuisupport timu hii, kwa sababu mnatangaza mabasi ambayo ndio kazi mnaoifanya?
Na mpaka sasa hivi nafikiri kamati inaendelea na taratibu hizo, na kila basi ambalo linafanya kazi yake Kahama lazima itapewa nembo ili kutangaza sehemu nyingine zinaweza, kama inaenda Dar es Salaam, inaenda Kigoma, wajua hii timu ni hapa, utajua hii timu ni ya Kahama Mabasi FC, na watu watahamasika. Tunataka mimi kama mchezaji atahamasika bana, nahitaji kwenda kucheza Kahama Mabasi FC. Kwa hiyo kuna baadhi ya wachezaji tutawapata kwa design hiyo, kwa sababu ili jambo wamelitengeneza viongozi ambao tayari tumewapa majukumu hayo, wametengeneza vizuri. Hata mimi nimelipenda kwa sababu ni idea nzuri ya kuweza kuendelea kushawishi au kuhamasisha wadau wengine kuja kujoin na sisi. Na vile vile mabosi wetu tumewaconvince na watu wote, mabosi wetu wote wa mabasi wana barua zetu na wanajua tayari tuna timu yetu na wanaendelea kuendelea kila siku kusapoti, na kuna taratibu zao ambazo wamekubaliana kama mabosi wote kwamba kila gari linapotoka iache pasenti fulani Kwa ajili ya kuisapoti timu yao ya Mabasi FC.
Okay, shukrani sana.
Asante sana mheshimiwa.
Afisa habari tuzungumzie naye. Wanaweka rekodi Mabasi kuwa na afisa habari wa kike. Njoo mama tuzungumze mawili matatu pengine kwa kuambia mashabiki. Nimeona unafanya kazi ya uagent. Huyu ni afisa habari msaidizi ambaye amepewa jukumu la kuisemea Mabasi. Kwanza jina lako unaitwa nani?
Naitwa Rosemary Marisa.
Okay, Rosemary Marisa. Vipi, unawaambiaje wadau? Unatuma salamu gani kwa wapinzani wenu ambao mtakuwa nao kwenye ligi ya wilaya?
Natuma salamu kwa wapinzani wetu kwamba timu yetu inaweza na tumejipanga na tuko vizuri.
Ndio.
Wachezaji kama hivyo unaona wana mazoezi ya kutosha, yani tumejipanga.
Naam. Hamasa ikoje ya mashabiki kwenye hizi stendi, lakini pia unawaambia nini ambao wanakusikiliza hususan mashabiki wa soka juu ya kuipenda timu yenu na kuisupport?
Tunaisapoti timu yetu kwa sababu tumejipanga, yani tufike mbali, tusiishie tu hapa. Yani tuzidi kupata, yani tupate washabiki wengi kwa kupitia timu yetu hii, yani wanavyotuona wasituchukulie kwamba tutaishia hapa, yani tumejipanga, tuko vizuri. Si unaona vijana wako vizuri.
Uhakika.
Uhakika.
Naam, huyo ni afisa habari na hao ni viongozi wa timu ya Mabasi Football Club. Muda sio mrefu napata pia wasaa wa kuzungumza na wachezaji ambao rasmi wamesainishwa mikataba kuichezea timu ya Mabasi Football Club. Nyuma ya kamera ni Hans Kim, mimi ni Philip Chimi, fundi. Hii ni Gold TV. Usiache kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, utaona alama ya kengele, bonyeza pale, matukio yote utakuwa unayaona. Lakini kama hujajua, nenda kwenye simu yako ya YouTube, search ama tafuta neno Gold TV, utaona matukio yote utayapata pale, si ndio? Chao.